KTN Leo na Ali Manzu.
Barabara kabisa mtazamaji, popote ulipo, jioni njema. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo siku hii Alhamisi, ikiwa ni tarehe 21 mwezi Aprili 2015. Hizi ndizo taarifa kuu siku hii. Wakazi katika kijiji cha Chemalal, kaunti ya Uasin Gishu, waliamkia kisa cha kushangaza baada ya jeneza la mtoto kupatikana kwenye shamba la mmoja likiwa na damu. Vilevile katika eneo jirani la Kipkaren, mtazamaji, mabaki ya mwili wa mwanadamu yaliweza kufukuliwa katika shamba la mwanamke mmoja. Elvis Kosgei na kizaazaa hicho.
Pindi tu tuliposikia malimwengu haya ya kushangaza katika eneo la Ng'enyilel, kaunti ya Uasin Gishu, tulifunga safari moja kwa moja ili kujionea kwa macho yetu badala ya kusimuliwa. Na tulipofika, songa nitizame, ni ya kitambo ni ya leo, nipishe nipite, ndio maswali waliokuwa wakijiuliza mabwana hawa baada ya kufukua mifupa ya kiwiliwili cha binadamu walipokuwa katika kazi yao ya kuunda matofali.
Baadaye nikaona nini upande wa macho huko, nikaona kama ni mtu. Nikarudisha nikamwambia ndugu yangu, bana, hii ni mtu.
Jambo lilomsukuma bwana huyu kumtaarifu tajiri wake kwamba hapa pana jambo kuzidi jambo lenyewe. Bi mkubwa huyu akaja meno juu kwa mfanyakazi wake, kwani hawajawahi kumzika mtu tangu akinunue kipande hiki cha ardhi.
Kulingana na vile alikuwa pale, alikuwa juu.
Mimi mwenyewe kama mwenye shamba nimeshindwa, sijui hizi mifupa nitazipeleka wapi. Nimeshangaa sababu sijawahi kutana na maajabu kama hiyo, sababu watu huwa wanazikwa mbali na huyu tumepata tu juu ya mchanga.
Kinachomtatiza mwenye ardhi ni jinsi ya kulishughulikia swala zima, huku akidai kwamba ni mwiko ambao huenda ukampa bahati mbaya.
Kuna watu waliishi hapa lakini niliwajua, maana mahali hapa nimeishi tuseme karibu maisha yangu yote nimejua area hii, nilizaliwa area hii na nikaoleka nikaendelea kuishi area hii na sijawahi pata kama kuna mtu alizikwa mahali hapa.
Hayo ni madogo, makubwa yana afadhali katika eneo jirani. Na kabla hata kujapambauka, jamaa hawa wamejikusanya kwenye hafla hii ya kipekee, na si mazishi bali ni
Fahamu ya kwamba hiyo ni jeneza ndogo ya mtoto na kuna kitu kama liver imewekwa juu.
Hao majirani wetu tumeishi na hawa miaka mingi, miaka zaidi ya 40, na hatujawahi ona vitu kama hii. Tumejaribu kuuliza wazee ambaye ni wakubwa kwetu na wamesema ya kwamba hawajawahi ona kwa Kalenjin nzima.
Bwana huyu amedai hajawahi kuzozana na majirani wake kiasi cha kufanyiwa kitendo hiki cha ushirikina, bali anadai kuna watu wenye nyoyo telezi ambao hawafurahishwi na mafanikio yake.
Sina shida yote na mtu yoyote, sina shida yote na shamba langu. Shamba langu ni clean, niko na title yangu, niko na kila kitu yangu. Sina shida yote na mtu yoyote.
Mtu ako na target fulani yenye hatujui.
Aidha, baada ya polisi kulichukua jeneza hili, walifanya hafla ya maombi ili kufukuza mapepo. Jeneza hili linapopelekwa kwenye kituo cha polisi cha Baharini, wenyeji katika eneo hili la Baharini wanasema ni tukio ambalo halijawahi kutokea kwenye historia yao. Sasa ni jukumu la wadau husika kutathmini jambo hili kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Baharini, kaunti ya Uasin Gishu.
Sasa serikali ya Jubilee inaitaka mahakama ya ICC iliyoko Uholanzi kuwasilisha faili za wanaodaiwa kuwaingilia mashahidi, ikisema kuwa itaunda mahakama hivi karibuni hapa nchini kushughulikia madai hayo yanayolimbikiziwa watuhumiwa Walter Baraza, Paul Gicheru pamoja na Philip Bett. Kulingana na mwanasheria mkuu nchini Profesa Githu Muigai, Kenya imeshirikiana na baadhi ya mataifa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa ya Afrika kwenye mazungumzo ya iwapo bara la Afrika litajiondoa katika mahakama ya ICC au la. Mwanahabari Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Tangu kukamilika kwa kesi za Ruto na Sang katika mahakama ya ICC, mawimbi yamekuwa haki kwa waathiriwa na hatma kwa Wakenya watatu Walter Baraza, Paul Gicheru na Philip Bett wanadaiwa kuingilia mashahidi. Hivyo basi mwendesha mashtaka Fatou Bensouda akaramba sakafu ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Mwanasheria mkuu wa serikali Githu Muigai sasa anapendekeza Fatou Bensouda kuwapa faili za watatu hao, akisema kuwa serikali itazindua mahakama ya kushughulikia kesi hizo na nyingine.
Hata ikiwa hawatatupatia stakabadhi zingine, tutatumia yale waliotutumia, kwa sababu kwa kesi ya Baraza, kwa kesi ya Bett na mwenzake tayari wametutumia zile affidavit na zinginezo.
Serikali ikitumia kipengee 70 cha mkataba wa Roma kuwa madai haya ni makosa madogo madogo, hivyo basi inapaswa kupewa nafasi ya kuonyesha kile inachoweza kutekeleza katika mizani ya haki.
Hapa Kenya tuna koti zetu, tuna majaji wetu, na pia wanaelewa sheria na watafanya haki.
Ni haki ambayo serikali inajigamba kuwa imekuwa ishirikiana na mahakama ya ICC na kutaka Wakenya kumwelewa Rais Uhuru Kenyatta aliponena haya huko Afraha wiki jana.
Hakuna mtu mwingine sisi tutaruhusu apelekwe pahali popote. Kama kuna sheria, tuko na makoti yetu hapa.
The president was saying we are undertaking such fundamental changes within our own domestic law. It will never, ever, ever be necessary for any person to be tried overseas.
Ya pili ni kuwa alimaanisha kuwa kesi zilizoko ni ndogo mno kuendelea ICC. Aidha, katika miaka 5 ya Kenya kushirikiana na ICC, yapo waliojifunza na sasa wanapendekeza mageuzi iwapo Kenya itabadilisha nia yake ya kujiondoa.
Both in practice and in the jurisprudence of the court, the prosecutor had been permitted powers that are not to be found in any other criminal justice system in any democracy in the world. We want to see more transparency. We want to see more involvement with sovereign governments that are cooperating, like Kenya was.
Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kongamano la ugatuzi kule kaunti ya Meru limeingia siku yake ya pili hii leo, mada kuu ikigusia masuala ya afya na swala la ugatuzi, huku hoja kuu ikisalia kuwa ile ya ugavi wa pesa. Waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri amewakumbusha magavana kuwa serikali kuu inafanya kila iwezalo kuhakikisha kwamba wana ugatuzi unafaulu. Hata hivyo, mwenyekiti wa baraza la magavana hapa nchini Mwangi Kiunjuri, Peter Munya naye angali anasisitiza kuwa kuna uhaba wa pesa unaoathiri utendakazi katika sekta ya ama katika kaunti. Carol Nderi na taarifa zaidi.
Like Nakuru General Hospital.
Kongamano la tatu la ugatuzi leo lilimulika mada ambazo zimewekwa kwenye mizani kama kipimo cha kubaini iwapo ugatuzi umezaa matunda au la. Wahusika wa kikao cha leo waliangazia hatua ambazo zimepigwa tangu sekta ya afya kugatuliwa. Kwa mfano, idadi ya wahudumu wa afya na ongezeko la vifaa katika hospitali za umma.
One of the strategy.
Hata hivyo, kulingana na baadhi ya wajumbe wanaohudhuria kongamano hili katika chuo cha anuai cha Meru, kutokuwepo kwa waziri wa afya Dr. Cleophas Mailu imekuwa ishara ya serikali kuu kutotilia maanani warsha hii muhimu.
Between April and June, mid-June, when they finally passed the budget, that is the period upon which they are participating in the budgeting. And committees, in fact, I expect committees in May, committees of health or all other sectors, to look at the budgets in those particular sectors.
Mada nyingine iliyoangaziwa leo ni ile ya kilimo, uti wa mgongo wa uchumi kwa wengi, huku magavana wengine wakitoa kauli zao kuhusu walichokishuhudia kufikia sasa kwenye ugatuzi.
There are some months that are more critical than others. We look at July sometimes. Between July, August, and September and October, sometimes we don't receive not even a single cent from the national government.
Most of the officers, the doctors, the nurses have been demotivated. Most of them have stagnated in one job group for a long time. And this is a problem that we inherited from the national government.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Peter Munya ameonekana kuikemea serikali kuu vikali na kutaka mambo fulani kulainishwa kama vile kuharakishwa kupitia utoaji wa hela kutoka kwa serikali kuu.
Let the anti-corruption war not be used as a witch hunt or as a targeted war on particular individuals.
Lakini leo waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri katika mkutano na wanahabari alieleza juhudi zote za serikali za kufanikisha ugatuzi.
Any county that has fulfilled its obligation has received their money. And you draw money according to the laid out rules. You don't just go and draw money.
Kiunjuri ambaye kufikia sasa ndiye afisa wa serikali wa ngazi ya juu katika kongamano hili alisema kuwa ugatuzi si jambo la kushughulikiwa na magavana pekee, bali wahusika wengi wana mchango muhimu pia. Kongamano hili litakamilika siku ya Jumamosi.
Rais Uhuru Kenyatta ametoa ahadi kwa Wakenya kuwa hakuna mtu yoyote atakayeshiriki katika ufujaji wa hela au mali ambayo imenuiwa kunufaisha vijana nchini. Rais Kenyatta ameyazungumza haya katika sherehe ya kuapishwa kwa maafisa wa NYS waliokuwa makurutu katika kambi yao kuu iliyoko sehemu ya Gilgil, kaunti ya Nakuru mapema mchana wa leo.
Style. Asante sana. Vikundi vinne.
No individual can steal Kenya's future. Yet this will not stop some from trying. But the rogue elements who try to subvert the dreams of our youth and the future of our country will always be overcome by our resilience. They will always be overcome by our youth who choose the path of hard work and hope over the easy path of corruption and sloth. Such youth can always count on my government's support. They can rest assured that I stand with them. We have appointed new and proven leadership to the National Youth Service. We expect much from them. We expect very much from them. And that is why, as we go on, we will not quit on an initiative that is changing the fortunes of so many youth. For as long as I am president, we will support the National Youth Service and we will invest in our youth.
Naam, karibu kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Na kabla ya kuanza, mtazamaji, utakumbuka ile ahadi iliyoko na Rais Uhuru Kenyatta kwamba vijana wa nyumbani wa mchezo wa raga wachezaji 7 ambao walishinda lile kombe kule sehemu almaarufu Shujaa waliweza kufika katika ikulu mapema hii leo na Rais Uhuru Kenyatta baada ya ushindi wao wa taji kuu la mkondo wa Singapore kwenye ule msururu wa raga ya dunia. Vijana hao waliweza kukabidhiwa shilingi milioni 10 ambazo ni kama tuseme kiinua mgongo baada ya kufanya vyema zaidi.
I speak on behalf of many millions of Kenyans who last Sunday watched this most dramatic final. And like I said, with what had been happening in the past, with all the other tournaments that had taken place, some of us had begun to lose hope. So when we saw Saturday happen, then we saw ourselves in on Saturday, on Sunday. Some of us were not ready to believe it, but I think it was, without doubt, a very, very good Sunday for millions of Kenyans, both here in the Republic and even those who reside outside.
Na mtazamaji, naarifiwa michezo ambayo aliyoshabikia Rais Uhuru Kenyatta akiwa shuleni pale St Mary's ilikuwa ni mchezo huo wa raga. Kwingineko kwenye riadha, mshindi wa mbio ndefu za jiji la London mwaka uliopita Eliud Kipchoge atakuwa akijaribu kulitetea taji lake dhidi ya mibabe wa Kenya siku ya Jumapili, wakiwemo Pamoja na mabingwa wa mwaka 2014 Wilson Kipsang, Dennis Kimetto ambaye ni mshikilizi wa rekodi ya dunia na hata mchezaji mwanariadha Stanley Biwott katika awamu ya 36 ya mbio za masafa marefu kule London. Kando na kuwa na mafanikio kule jijini London, kikosi cha Kenya pia kinajipiga msasa kwa mashindano ya Olimpiki.
Eliud Kipchoge, mshindi wa mwaka uliopita katika mbio za masafa marefu almaarufu Virgin Money London Marathon, atajaribu kutetea taji lake dhidi ya mibabe wa Kenya ikiwemo mshindi wa mwaka 2014 Wilson Kipsang, Dennis Kimetto mshikilizi wa rekodi ya dunia na bingwa wa mbio za New York Marathon mwaka uliopita Stanley Biwott.
Got lots of experience and winning this race twice, and many of these guys you find that have not really won twice.
Kipchoge alisajili saa 2 dakika 4 sekunde 42 na kutoa ushindi mwaka uliopita, na upinzani mkali unatarajiwa mwaka huu. Kando na mbio za masafa marefu ambazo zitaandaliwa baada ya London, lengo kuu la Wakenya ni kutoa ushindi katika mbio za Olimpiki baadaye mwakani.
That's the only, above all, that's the only medal I don't have in my neck. And if I actually get a position to be in the team for Rio and get a gold medal, then I will really be more than happy.
Stanley Biwott, Dennis Kimetto na Eliud Kipsang wanatarajiwa kumpa bingwa mtetezi Kipchoge upinzani mkali, huku Kimetto na Kipsang wakiwa na ari ya kumakinika hata zaidi baada ya kutomaliza mbio za masafa marefu katika mashindano ya ubingwa wa dunia mwaka uliopita kule Beijing, Uchina. Upande wa kinadada, bingwa mara mbili Mary Keitany, Florence Kiplagat bingwa wa mbio za Chicago mwaka uliopita, Priscah Jeptoo bingwa wa London mwaka 2013 pamoja na Jemima Sumgong watakuwa wakiwakilisha Kenya. Moses Wahisi, KTN Michezo.